Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, kwa jina naitwa Ustadhi Ali Abdullah, ni imamu mkuu wa Masjidi Rahman na mudiri wa Al-Madrasatu Shababi Al-Islamia, msikiti na madrasa ambayo iko chini ya Sinza Islamic, taasisi ya Sinza Islamic Center, taasisi ambayo ndio iko katika eneo la Sinza A. Taasisi hii kwa hakika ndio iliyoasisi msikiti huu na ndio iliyoasisi madrasa hii kwa ushirikiano wa Waislamu wa eneo hili la Sinza Block A pamoja na Waislamu wa eneo jingine. Kwa hakika sifahamu historia ya kuanzishwa au tarehe ya kuanzishwa msikiti huu na madrasa hii, lakini tarehe ninayokumbuka mimi ni ule muda niliofika mimi mwaka 1995. Takriban sasa hivi na miaka 24 nikiwa chini ya taasisi hii nikifanya kazi ya dini, nikiwa kama imamu mkuu, lakini vile vile nikiwa kama mkuu wa madrasa Shababi Islamia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika katika historia ya shughuli hizi ambazo tunazifanya za maonyesho, kwa sasa itakuwa ni miaka 24, tunatimiza miaka 24 kwa sababu mwaka 1995 nilipofika hapa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10, miezi miwili baadaye, kwa maana mwezi wa 12 kama huu tuliokuwa nao, tulifanya maonyesho wanafunzi baada ya kushauriana na wenzangu ambao niliwakuta akiwemo Sheikh Shabani Nkumbi. Tukakubaliana tufanye shughuli hizo za maonyesho kila mwaka, na tulianza mwaka 1995 mwezi wa 12, tukawa tunafanya maonyesho ya wanafunzi ambao walikuwa wakionyesha mada mbalimbali, wakisoma mada mbalimbali katika masomo ambayo tunafundisha, lakini kwa faida ya Waislamu kuona umuhimu wa dini, kuona umuhimu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Kadhalika tumelifanya jambo hilo katika kipindi kirefu, lakini wakati huo tukiwa na wanafunzi wanaotoka majumbani, kwa maana wanafunzi wa day. Lakini takriban miaka 5 hivi mpaka 6, sasa hivi tumekuwa na wanafunzi wa aina mbili, wanafunzi wa day ambao wanatoka majumbani na wanafunzi wa boarding ambao wanatoka maeneo mbalimbali. Tuna wanafunzi wanatoka maeneo ya Tanga, sehemu za milimani katika wilaya ya Lushoto. Tuna wanafunzi wanaotoka katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, katika vijiji vya Kibindu na maeneo mengine. Tunao wanafunzi wanaotoka katika wilaya za Kondoa katika mkoa wa Dodoma. Kuna wanafunzi ambao wanatoka katika wilaya ya Mwanga katika mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine mbalimbali. Wanafunzi hawa tumekuwa nao tukiwasomesha elimu mbalimbali ya dini kwa kushirikiana na Waislamu mbalimbali ambao wanawasaidia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapata walau mahitaji yao yale ya muhimu na ya lazima, ili walau kuweza kukabiliana na kazi hiyo ya kusoma. Watukufu Waislamu, jambo la kushukuru na la kufurahisha sana ni wanafunzi wetu wa zamani ambao waliwahi kusoma, na mmoja wapo ni huyu anarekodi hii taarifa kupitia chombo chake hiki, kwa kuweza kujitolea kuweza kuikamata shughuli hii kila mwaka kwa kuwasaidia wadogo zao, kwa kuwasimamia wadogo zao, kwa kuchanga michango yao, kwa kuisimamisha shughuli hii. Kwa hakika huu ni mwaka wa 3 wamekuwa wakilifanya jambo hilo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa fikira hiyo nzuri, na Mungu awazidishie milango ya riziki, waendelee kulisimamia jambo hili. Ni jambo la faraja kuona kwamba umewasomesha wanafunzi, umewasomesha vijana, lakini bado wakaona wako karibu na wewe. Kuna haja ya kuwa karibu na wewe au kuwa karibu na nyinyi, kuwasaidieni katika masuala mbalimbali ya harakati za dini. Vijana hawa ni mfano wa kuigwa na ni vijana ambao wanapaswa kuombewa Mungu. Pia nitoe wito kwa vijana wengine ambao bado hawajajiunga katika grupu hili la wanafunzi wa Al-Madrasatu Shabab ambao walisoma hapa katika kipindi cha nyuma, wajiunge kushirikiana na wenzao katika kusimamia mambo ya kheri. Kwa hakika hili ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, kwa hakika katika shughuli kama hizi kumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini changamoto hizo ni moja katika chachu ya kutufanya tuendelee kuendelea kusimamia majambo haya. Mojawapo ni pamoja na hali ngumu ya kiuchumi ambayo kwa hakika sehemu kubwa ya shughuli hii inahitaji gharama, lakini alhamdulillah tumekuwa bega kwa bega nikishirikiana na mwenzangu Sheikh Shabani Nkumbi kwa kuwatafuta wahisani mbalimbali, kwa hisia, kwa msaada wa wazee wetu ambao kwa hakika wamekuwa wakitunga mkono na kusikiliza ushauri wetu, na alhamdulillah shughuli hii imekuwa katika mikono yetu katika kipindi cha miaka 24 tunaifanya sisi kama viongozi, lakini kushirikiana kupata baraka za wazee wetu. Wazee wetu hawa pia Mwenyezi Mungu awalipe kheri na wafungulie mambo yao na auzidishe umri wao.
Leo katika shughuli hii, katika shughuli ya mwaka huu kuna masala mbalimbali yatazungumziwa na watoto wetu ambao yanahusu masuala ya kisheria, mambo ambayo katika jamii yanatokea. Tumelifanya hili kwa maana ya kuadhimisha ilmu. Ilmu ni kitu kikubwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema katika Qur'an, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Aya hizi ni miongoni mwa aya tano ambazo ziliteremka mwanzoni kabisa kabla Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa risala, hajakuwa ni mtume wa kuweza kuwatumikia watu, kuwaendea watu. Wakati alikuwa ni nabii, aya za mwanzo zilizoshuka ilikuwa ni aya za ilmu. Katika kuonyesha umuhimu wake, kwa kuwa aya hizi ni za mwanzo kushuka kabla ya nyingine, ni kuonyesha kwamba ilmu ni jambo kubwa, ilmu inatakiwa lipewe nafasi kubwa. Ndio maana tunaandaa shughuli kama hizi kuadhimisha ilmu, ili kupromote ilmu ya dini, kuona kwamba watu wanakuwa na umuhimu wa kusoma na kuweza kuifanyia kazi, hasa wanapoona watoto wao wadogo wanaposimama kwa umahiri wakieleza mada mbalimbali. Hii ni maana yake ni kwamba tunataka kuwashawishi watu nao waone umuhimu wa elimu ya dini. Kwa hiyo nichukue fursa hii vile vile kuwaomba wazazi waendelee kuwasupport watoto wao, kuendelea kuwalea watoto wao katika maadili mazuri, hasa yale ambao wanafundishwa madrasa na yale ambao pia wanayasema katika kupitia maonyesho haya, na wachukue kama sehemu ya mafunzo. Lakini vile vile katika shughuli zetu hizi tumeambatanisha na maulidi. Maulidi yako ya aina mbili. Kuna maulidi ya kina mama ambayo kwamba yatafanyika siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 8. Maulidi haya tumeweka kwa mahususi ili kuwafanya kina mama nao wajenge mahusiano na kina mama wengine wa maeneo mengine, mahusiano ya Kiislamu, mahusiano ya kufahamiana, lakini pia kufahamiana wao kwa wao katika eneo hili la Sinza na maeneo ya jirani. Hadhara hii tumeiweka kama chachu ya kuwafanya wawe pamoja, kuwafanya nao wawe na athari ya Mwenyezi Mungu, wawe na athari pia ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadhara hii kina mama pia alhamdulillah wameichangia wenyewe, wameipigania wenyewe. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na Mungu aongezee jitihada na hima na ari katika kusimamia mambo ya kheri kama haya. Kadhalika kina mama wa Kiislamu ambao wanalo grupu lao la kina mama ambalo wanafanya mambo ya Kiislamu, lakini nao wakatuleta michango yao. Mwenyezi Mungu nao pia walipe kheri katika hili ambalo wamelifanya. Kadhalika katika siku ya Jumapili kama hivyo ambavyo nimesema tarehe 8 usiku itakuwa ni maulidi ambayo yatahusisha wanaume na wanawake. Maulidi haya ni maulidi ambayo kazi yake, nafasi yake na tija yake ni kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kabla maulidi kutakuwa na zafa, watu watapita barabarani katika baadhi ya mitaa. Hii yote ni katika kuonyesha shiari, alama za Uislamu, alama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri hii na idumishe kheri hii katika msikiti wetu, katika taasisi yetu hii, kwa sisi tuliokuwepo na hata tutakapoondoka baada yake, ardhi iendelewe kufanyika mambo haya ya kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba radhi kwa sababu ya spika, umeme unasumbua kidogo mtandao, kwa hiyo inshallah tutaanza hivi hivi kwanza. Lengo la dua yetu hii kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza, kuombea dua wenzetu waliofanikisha hadhara hii, kina baba na kina mama. Alafu pili tutaiombea hadhara hii Mwenyezi Mungu aiendeshe kwa salama na tuimalize kwa salama. Na tatu, kutakuwa na tukio la kupandisha bendera kama kuashiria kufungua shughuli zetu. Tuna shughuli za aina 4 katika siku mbili. Pamoja na ufunguzi huu kutakuwa na maonyesho saa 9 ya wanafunzi wa day. Tukio la pili litakuwa ni shughuli za samai pamoja na wanafunzi wa boarding ambayo itakuwa ni usiku baada ya swala ya Isha. Kesho itakuwa ni maulidi ya kina mama saa 4 mpaka saa 7. Wakati huo saa 10 itakuwa ni zafa ambayo itapita katika baadhi ya mitaa hapa Sinza A mpaka saa 12 usiku tutamaliza shughuli zetu. Kwa hiyo utaona kama kuna shughuli kama 5 hivi. Hizi shughuli ni vizuri zikaombewa Mungu zifanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo ndio lengo letu inshallah kufanya dua hii. Kwa hiyo tutapata Fatiha hapa, mwenyekiti hapa atasoma dua na kila mmoja atie nia zake, akusudie haja zake, kwa sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunajua kila mmoja na shida zake. Inshallah Mungu atukidhie haja zetu.
الفاتحة له. آمين.
الله يا الله يا الله يا مجال القاصد يا غثاه. الله يا الله يا الله يا مجال القاصد يا غثاه. بسم الله وبه بدينا ولا عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحبذينا وحبذا محمد هادينا. لولا ما كنا على بنينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. أنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إذا أتينا. نحن لولا دعوت مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. المشركون قد بغوا علينا فتنة أبينا فتداعى جمع علينا مثل هذه ذلة رأينا. فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. يا رحمن يا رحيم الله يا حي يا قيوم الله يا قوي يا كريم الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي لقوم يعلمون إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. يا لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم. هب لنا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. الله يا مالك يا منير الله يا خليق يا قدير الله يا مولاي يا نصير الله أنت الملك الكبير ليس عندنا لك معجزين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. يا شكور الله يا عفو يا غفور الله يا عالم يا خبير الله يا فتاح يا بصير يا تارك النعمة المبينة إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. الله يا طاهر يا جليل الله يا باطن يا حكيم الله يا صادق يا جميل الله يا حافظ يا كفيل كن حافظا لنا وكن معينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. يا غني يا حميد الله يا منير يا رشيد الله يا مبدئ يا معيد الله يا عزيز يا مجيد بعزك التوحيد يشكرون إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. الله يا طاهر يا جليل الله يا باطن يا حكيم الله يا صادق يا جميل الله يا حافظ يا كفيل كن حافظا لنا وكن معينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. يا غني يا حميد الله يا منير يا رشيد الله يا قادر يا مقتدر الله يا قاهر يا مؤخر الله يا فاتر يا مصور الله يا موسى يا مدبر دبر لنا ودبر الأعداء. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. الله يا دائم لا يموت الله يا قائم لا يفوت الله يا خالق أنت الجميع، الله يا قابض أنت الرافع، ارفع علينا. يا أول أنت الواحد، يا آخر أنت الرشيد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا. الله يا رحيم يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال لما يريد. إنا دعوناك
إنا دعوناك فاستجب آمينا.
الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك.
إنا دعوناك فاستجب آمينا.
الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك إله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا.
إنا دعوناك فاستجب آمينا.
الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الله، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، نوي لنا الدنيا
وقوي الدين، إنا دعوناك فاستجب آمينا.
الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو رحمة الأعلى العز تام، ودينه الحق والإسلام، لا إله إلا الله
إنا دعوناك فاستجب آمينا.
الله أنت المتعالي الأكرم، والفرد ذو العرش الولي الأكرم، الغافر المنتي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، من كلنا
في أرضنا تمكينا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا القاصد يا
الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط
يا ديان، أسماؤك الحسان، قدرنا بابك المصونة، إنا دعوناك فاستجب آمينا.
تباركت يا الله
يا مجال القاصد يا غفار،
الله يا قدوس يا برهان، يا بر
يا حنان يا منان،
يا حق يا مقسط
يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها كرهنا بابك المصونة، دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجال القاصد يا غفار.
واغفر لنا لعبدك المنتقم الضعيف يوسف الاسم لا النبي المؤلف هذا التسل وادخلنا وإياه جنة من غير سر سابقة عذابه وصل رويبا هذه بسره.
الفاتحة.
الحمد
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اعتبنا بمعظم فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ثواب ذلك وثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدنا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحبينا وحدودنا ودبائنا وذا الحقوق علينا ومن أوصلنا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أحسن إليه وأحاطت بالشفقة قلوبنا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن قصدناه في هذه قراءة طبيبا كمرحوم خاصة.
Mzee Juma Kaheneko, Mzee Rajabu Mgaya, Mzee Malekela, Mzee Jumbe Mwinyipembe, Mzee Juma Nonge, Mzee Yusuf Nandule, Mzee Yusuf Kione, Mzee Sadiki Somba, Hamisi Somba, Ramadhani Kinukule, Muhammad Rumbela, Athmani Juma, Ali Msumi, Mzee Thabiti Manka, Hamisi Novo. Kama utakumbuka wengine. Haya, wale ambao tumewasahau basi inshallah Mwenyezi Mungu awaingize katika kurehemiwa katika jambo hili.
النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، واغفر لنا ولهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم آجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بنية مغفرة لهم بسر.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.
Sasa ni tukio la kupandisha bendera. Tutasimama wote, tutasimama wote. Baada ya kusimama tutaleta takbira. Baada ya bendera kupandishwa tutaimba kasida maalum. Tusimame. Ataongoza kupandisha bendera ni mzee wetu Mzee Abdu pamoja na mwenyekiti mstaafu kwa niaba ya mwenyekiti wa msikiti na kwa niaba ya katibu. Kadhalika pia Alhaji Msisiri utakwenda kwenye bendera pale, kadhalika na mzee wetu Mzee Abbas utakwenda kwenye bendera pale, na mgeni wetu wageni wetu wawili kutoka Lushoto watakwenda katika msafara kwenda kupandisha ile bendera. Yule kijana asogee pale kusaidia kupandisha ile bendera. Haya, wazee wanakwenda katika takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin.
اللهم قنا شر الليل وشر النهار وشر ما بعد اليوم وشر ما قبل اليوم وشر الحاسدين وشر الماكرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin.
لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا واجعل أمورنا كلها سهلا بفضل سبحانك ربك
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
سلام المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Sasa tutasimama hapo hapo tukiimba kasida hii. Kasida ndo hii hapa, iko juu hapa. Maandishi haya yanasema Almadrasatu Irshadia Islamia. Hii kasida inasema ya ahla Sinza istabshiru, enyi watu wa Sinza furahini, fi idina, katika sikukuu yetu hii, bidhil buhairati naja fi shibina, katika kijibahari chetu hiki chenye kunusuru. Kwa maana hii madarasa tumefanisha kama kijibahari, kijito hivi kijidogo, lakini kina nusuru katika eneo letu hili, kinasaidia watu kujua kheri. La tatrukan min faidhiha suqya alhana, usiache kufyonza, yani kufyonza maji yake yaliyo matamu, kwa maana ukapata kusoma hata kidogo katika madarasa hii. Dhuku halawatan laha ma ahliha, onja utamu wa madrasa hii pamoja na watu wa Sinza. Ya ahla Sinza sabishiru fi idina bi muhallatin naja fi shibina. Ya ahla Sinza sabishiru fi idina bi muhallatin naja fi shibina.
Yalla tukae hapa, tumefikia mwisho wa sherehe zetu fupi za ufunguzi wa hadhara zetu kwa mwaka huu, lakini tunaomba tufanye subira. Kuna maandalizi kidogo yamefanyika, kila mmoja atatoa tabaruk, alafu ndio tutarudi majumbani mwetu, kisha tutakutana tena saa 9 hapa kwa ajili ya maonyesho ya watoto wetu wale wanaotokea nyumbani, watoto wetu wanaotokea nyumbani. Na hawa watoto wa majumbani wamegawanyika sehemu mbili. Kuna ambao wanakuja chuoni moja kwa moja na kuna ambao kwa sababu ya kubana na muda wa masomo yao ya shuleni tumewapeleka walimu kule kule majumbani na kwenda kuwasomesha. Kwa hiyo moja ya kazi yetu ni kufundisha vijana, lakini wapite majumbani huko wakawasomesha. Lakini isitokee mtoto wa Kiislamu amekosa muda wa kusoma Qur'an, amekosa sababu. Sisi hatuna dhima hiyo, itakuwa ni dhambi wewe mwenyewe dhima utaibeba, lakini vijana wako wa kutosha na bado tunayo hazina ya kutosha. Kama mtoto hapati muda wa kufika madrasa kwa sababu kubana masomo ya shule, basi jeshi liko hapa la kuja huko nyumbani kuja kuwasomesha Qur'an. Kwa hiyo kuna watoto ambao wanasomeshwa majumbani na kuna ambao wanakuja moja kwa moja wanapata muda pia kuja chuoni. Kwa hiyo haya ni maonyesho ya watoto wanaotoka majumbani, yatakuwa ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni, na baada ya swala ishai itakuwa ni samai na maonyesho ya wanafunzi wanaoishi hapa hapa. Kesho kama tulivyosema itakuwa ni maulidi ya kina mama. Nimetoa taarifa, itakuwa ni maulidi ya kina mama ya kukata na shoka safari hii, patachimbika safari hii. Lizaya ameniambia patachimbika safari hii, maanake amehama kutoka Zanzibar. Maisha yake kwa sasa hivi yupo Zanzibar kwa sababu ya kuhudumia wazee wake. Aliposikia habari hii ya shughuli hii, akaamua kuacha wazazi wake kwa radhi, aje akinoe kikosi chake. Ana kikosi chake cha madrasa hapa ya kina mama, wanapiga dufu wenyewe, wenyewe wanamuita Lizaya. Sasa asema safari patachimbika hapa, kwa kina mama mjipange, patachimbika kesho, sema inshallah. Haya, naomba maandalizi yafanyike ili tuweze kutawanyika. Tupitishe maji, tutoe chai ili tuwaruhusu watu waende zao majumbani.
Mpendwa, yuko katika hadhara hii, naomba mtambue pia uwepo wa Sheikh Omar Yahya mkononi na suala yake nyeusi, akiwa anasukumizia pilau, akiwa sambamba kusikiliza maonyesho ya vijana wetu. Tunasubiri shekhe ahudhurie katika jambo hili na atakwenda kukaa pale pamoja na mwenyekiti. Tunaye shekhe wetu Sharif Said Sururu bin Said Hashim Abusawa, yeye amesafiri kutoka mkoani Tanga na ameingia mchana huu na yupo katika jambo hili akiwa ameambatana na ugeni usiopungua watu takriban 30, wakiwemo kina mama ambao wanajitayarisha na wataondoka wataingia katika uwanja huu. Wanafunzi tunakuombeni na kuwatikeni. Walimu wote tunakuombeni mkae barazani huko huko. Njooni huko. Hawa watasimama kwa pamoja, lakini mmoja wao atatoa tamko la makaribisho, kwa sababu shughuli hii imesimamiwa kwa 100% na wanafunzi wetu wa zamani waliosoma hapa. Hao wote mnawaona Sharifu ni wanafunzi wetu ambao ni wanafunzi wako vile vile wamesoma hapa, na ndio wako wao pamoja na watu wao wa karibu wanafadhili jambo hili kila mwaka. Huu mwaka wa tatu wakishirikiana na wazazi. Hawa vijana bado wadogo, lakini wanafanya mambo makubwa kwenye madarasa yao hii. Wengi wao wamepata udhuru hawapo, lakini hawa wachache wako hapa. Inshallah watatoa tamko la kukaribisha, alafu baadaye kutakuwa na kasida yao maalum ambapo wataingia watatimbulika, lakini kiadabu, ile kasida ya kuwapongeza. Hawa ni wadogo zao na wametoa mchango mkubwa kiasi kwamba hauelezeki. Kwa hiyo inshallah mmoja wenu, hawa wengi wao ni waajiriwa, wengine wako serikalini, wengine wako wafanya biashara wakubwa maarufu hapa Dar es Salaam. Yaani hatutaki kuwataja, lakini wafanya biashara maarufu wako hapa, lakini inshallah wameacha biashara zao, wameacha shughuli zao wako kwenye jambo hili. Huyu kwanza atatoa nafasi ya kuwatambulisha wenzake. Huyu anayewatambulisha ni mwenyekiti wa mmoja wa wanafunzi wa madarasa hii waliosoma hapa. Bahati nzuri Sharifu hao wote tunawapiga fimbo wote, lakini alhamdulillah sasa hivi tunawaheshimu, hatusubutu, yaani kuwapiga fimbo hatusubutu. Bahati nzuri wengine baadhi yao watoto wao wako hapa wanasoma, kwa hiyo tuna wajukuu hapa, yaani tumewasomesha mpaka wamezaa watoto wao wanasoma hapa hapa. Kwa hiyo naomba Swaleh Idi Makuka ambaye ni mwenyekiti atoe utambulisho kwa haraka haraka ili tuweze kuanza jambo letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujumuika siku ya leo katika shughuli hii ya vijana wetu. Nakumbuka na mimi kipindi hiko wakati tunafanyia ndani pale, basi siku ya leo kwangu ni burudani sana, ndio maana siachi kukumbuka nilipotoka. Hapa mbele yenu mnatuona ni vijana ambao tumepitia hapa na ustazi wetu kama alivyosema Ustazi Ali na Ustazi Shabani. Nadhani kila mmoja akigeuka nyuma kuna alama ya bakora ya kila mmoja wetu hapa. Hii yote kutuweka sawa mpaka leo hii mnatuona hapa mbele, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Mimi ni mwenyekiti wa vijana ambao umeona umesimama hapa ambao tumepita, nikiwa na mjumbe wangu hapa Katibu Suleiman, mwenyekiti msaidizi Majid, na kuna mwenyekiti upande wa kina dada Fatma, na mweka hazina Jamareki, Na wajumbe pale kuna Nuru, Mratiba Nuru na Sofia. Tunashukuru sana, naomba shukurani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana. Kuna baadhi ya dawa za kugea, basi napenda kuwakaribisha wote tujumuike katika shughuli hii. Asante.
Haya, sasa mnaweza kukaa kwenye nafasi zenu, baadaye tutawaita kwa kazi nyingine maalum. Ustadhi Habari, microphone mweleze. Haya maonyesho yameandaliwa na Ustadhi Habari kwa kushirikiana na Ustadhi Zuberi. Mimi sijatia mkono wangu. Kwa hiyo hii ni kazi yao, wasikilize kazi walioifanya.
Maiki iko kule kwa Ustadhi Alfani kutoka Dodoma, naomba ifike kwa Sharifu ili kuweza kupata Fatiha na dua. Baada ya dua hiyo maiki itarudi kwa Ustadhi Alfani kutoka Dodoma, yeye atatusomea matayasari min al-Qur'an.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأيامنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.
Naam, tulie sasa tupate Qur'an tukufu, sehemu ya ufunguzi wa shughuli yetu. Ustadhi Alfani, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من الله، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا، ونخرج له كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Yeye atatuletea hotuba ya makaribisho. Naomba wazazi wote tuliohudhuria, wazazi, ndugu, jamaa, katika marafiki, tuwe na utulivu kwa sababu muda umetuacha sana. Kwa hiyo hatutegemea kusherehesha maonyesho. Kila mmoja ahakikishe anakuwa makini kwenye mazingatio na kile ambacho kitazungumzwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. حضرة السعادات والسيدات الكرام، حضرة الآباء والأمهات الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi dhil jalal wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil kamal wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum azalu radhaili wa dhalal. Amma ba'd, فبنيابة عن مدير المدرسة الإرشادية الإسلامية، بس kwa niaba ya mudiri wa madrasa al-irshadiyya al-islamiyya wa an lujnati al-mudarrisin, na kwa niaba ya kamati ya walimu, wakati inda hadharatikum, nimesimama mbele ya hadhara yenu, liulqiya ilaykum kalimatan wajiza, ili tupe kwenu tamko zuri, wa hiya kalimatu tarhib ala hudhurikum fi hadha al-finai al-madrasi, nalo si tamko jingine ila tamko la makaribisho ya kuhudhuria kwenu katika mawanja haya ya madrasa. Baada ya tujibu da'watana, ikiwa ni baada ya kuitikia wito wetu, wa hiya da'watul ma'arid fi ulumi diniya, nao ni wito katika mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu. Waqul marhaban bikum, basi karibuni sana. Wa ya ayuha alhadiruna alkiram, basi enyi mhudhuria watukufu, fala shaka anna ilma min ahami ma, hapana shaka kwamba elimu ni miongoni mwa umuhimu ambao yakmilu linsan, anakamilika mwanadamu ila ma khuliqa lahu, kuelekea jambo ambalo ameumbiwa kwalo. Ala wahiya ibada, ehe, jambo hilo si jingine isipokuwa ni ibada. Bikaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa hikma wale kuniabudu, ai yaarifun, kwa maana wale kunijua. Wabidhalika, na kwa ajili ya hilo, jaala Allahu taala, amejalia Mwenyezi Mungu hali ya kutukuka ilma wasila, amejalia Mwenyezi Mungu elimu kuwa ni njia ila ibadati llahi, kuelekea kumwabudu Mwenyezi Mungu ala wajhi almawdu'at laha, juu ya mweko uliowekewa hiyo ibada. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyekutukuka, wala takuma laysa bihi ilm, wala usisimame juu ya jambo ambalo huna elimu nalo. Wa min muhimmati ilmi lil-insan, na katika umuhimu wa elimu ya mwanadamu, jaala Allahu taala, amejalia Mwenyezi Mungu aliyekutukuka aya al-ula, aya ya kwanza, wa hiya aya alladhi unzila ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni aya ambayo imeteremshwa juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min awali nubuwati, katika mwanzo wa utume wake. Wa hiya ayatul ilm, nayo ni aya ya ilmu, haithu qala, zamani aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, ila akhir sura. Wabitali, na baada ya hayo, sayakifu baadhi tulabi wa tulabati, watasimama baadhi ya wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike, min hadhihi almadrasa, kutoka katika madrasa hii, liya'rida alaykum, ili waonyesheni nyie baadhi maalumati diniya, baadhi ya mafunzo ya dini, alati, mafunzo ambayo tudni min asatidhi almujtahidina, wameachuma kutoka kwa walimu wenye kujitahidi fi hadhihi almadrasa. Fala budda alaykum, basi pana budi juu yenu, antulqu istima'akum, kutupa usikivu wenu, min albadi ila tanahi, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wanarju lakum, na tunatarajia kutoka kwenu, antanalu istifada, kupata faida, ala ma tastamiuna, juu yale ambayo mtasikiliza mtasikia, min ulumi alfiqhiyya, katika elimu za fiqhi, wal ahadithi, na hadithi, wa sirati nabawiyya, na mwenendo wa Mtume, wal akhlaqi islamiyya, na tabia za Kiislamu. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafuata Abdalla Shafi. Abdalla Shafi. Jiandae Hamid Salim.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Abdalla Shafi, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitaje kwenu Al-ashya, majina wa siku. Asabtu, Jumamosi. Al-Ahad, Jumapili. Al-Ithnain, Jumatatu. Athulathau, Jumanne. Al-Arbiau, Jumatano. Alhamis, Alhamisi. Aljumaa, Ijumaa. Hadha wabillahi taufiq. Assalamu alaikum walafu minkum wa minkunna wa ila.
Alaikum salam. Sabqul lisan, asmaul ayyam, nasema asmaul ashiya, hiyo sabqul lisan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Hamisi Said. Wakafu amamakum, nimesimama mbele yenu liaskura ilaikum, ili nitaje kwenu asmaa alfawaki, majina ya matunda. Fanakulu, basi mtasema kitarun, kilemba, badlatun, suti, kalunun, suruali, tanuratun, suti, zakun, dabaun. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum
Waalaikum salam. Anayefuata Nasri Kwesi. Nasri Kwesi, alafu ajiandae Ramla Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Nasir Qais. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu liaskura ilaikum, ili nitaje kwenu asmaa alfawakihi, majina ya matunda. Fakul, basi mnasema ufukadu, parachichi, burtukalun, chungwa, mauzun, ndizi, rummanun, komamanga, kasamun, mua, manjatun, embe. Wassalamu alaikum. Afwa minkum wa minkunna.
Nahla binti Ali, alafu Nasri Ramadhani ajiandae. Nahla binti Ali, changamka.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-insana min bani Adam, allamahu ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi lam yaqra al-kitaba wa lam yaktub bil qalam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Ayuha sa'adatu sidatul kiram. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Nahla binti Ali. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu shafatan fima taalamtu, nje katika yale ambayo nimejifunza. Fi hadhihi madrasati, katika madrasa hii. Fakul, basi ninasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tabaghadu, msibughudhiane, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabaru, na wala msiwekeane Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja Mwenyezi Mungu ndugu. Rawahu Anas, hadithi hii ameipokea Anas. Wassalamu ala man ittaba.
Nasir Ramadhani, Tariki Omari ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Nasir Ramadhan. Wakaftu amamakum, nasimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu, tarfatan fima taalamtu, kisha katika yale ambayo nimejifunza katika madrasa hii. Faaqul, basi nitasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la takhtalifu, msitalifiane, fa inna man qablakum, hakika kabla yenu, ikhtalafu, walitalifiana, fahalaku, wakaangamia. Rawahu Ibn Mas'ud, hadithi yao pokea Ibn Mas'ud. Wassalamu ala man ittaba huda.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Tarik Omar. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu, tarfatan fima taalamtu, nje katika yale ambayo nimejifunza, fi hadhihi madrasa, katika madrasa hii. Faaqul, basi nasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani, almutashabihati minan nisai birrijali, wanawake wajifananisha na wanaume, walmutashabihina birrijali minan nisai, na wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Tirmidhi. Wassalamu ala mittaba alhuda.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Tarki Abdulatif. Wakafna amamakum, nimesimama mbele yenu, alaskula ilaikum, ili nitaje kwenu, asma al ashiyai, majina ya vitu. Faaqul, basi nasema, firashun godoro, sarirun kitanda, namusia chandarua, wisadatu mto wa kulalia, mirahatu feni, misbahu taa. Hadha wabillahi taufiq. Assalamu alaikum, afwa minkum wa minkuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Hadija binti Osman. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu, tarfatan fima taallamtu, yale ambayo nimejifunza, fi hadhihi madrasati, katika madrasa hii. Faaqul, basi ninasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, haqqul waladi ala walidihi, haki ya mtoto juu ya mzazi wake, Ayuhsina ismuhu, ni kulifanya zuri jina lake, wa adabahu, na kumfundisha adabu, wa an yuallimahu lkitaba, na kumfundisha kitabu, wasibaha, na kuogelea, warimaya, na kutupa mikuki, wa alla yarzukahu illa tayyiba, na kutompa riziki ila iliyokuwa nzuri, wa an yuzawijahu idha adraka, na kumwozesha pindi afikishapo rika la kuoa au kuolewa. Rawahu Hakim, hadithi hii ameipokea Hakim. Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Samira Said, Samira.
Samira binti Shawe, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu, tarfatan fima taallamtu, ncha katika yale ambayo nimejifunza, fi hadhihi madrasa, katika madrasa hii. Faaqul, basi ninasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lmuslim, si halali kwa Muislamu, ayahjura akhahu, kumwekea shondo ndugu yake, fauka thalathi layali, zaidi ya siku tatu, altakiani, wanakutana, fayuridu hadha, huyu anampa nyongo huyu, wayuridu hadha, na huyu anampa nyongo huyu, wairuhuma, na mbora wao, alladhi yabdau bisalami, ni yule ambaye anamwanzisha mwenzie kwa salamu. Rawahu Abu Dauda, amepokea hadithi hii Abu Dauda. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Fatuma binti Abu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitupe kwenu, tarfatan fima taallamtu fi hadhihi madrasa, ncha katika yale ambayo nimejifunza katika madrasa hii. Faaqul, basi nitasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu idha taraka al-abdu, pindi atakapoacha mja, duaan lilwalidaini, kuombea dua wazazi wawili, fa innahu yankatu anhu rizqa, basi hakika mtu huyo itamkatikia yeye riziki. Rawahu Diramiyu, hadithi hii ameipokea Diramiyu. Assalamu ala man ittaba al-huda.
Fatma.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ismi langu Moses Adam. Ismi langu Bibi Ali. Mamaku heshima mbele yenu, liulkia ilaikum, ili nitaje kwenu, Asmaa asma majina vitu fanakul, basi nasema shubakun, dirisha, bawabatu, mlango, sitaru, pazia, sanduku, tawiyatu, meza. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Rashma binti Kai. Ismi, jina langu Shani binti Ali. Halima binti Wakafu amamakum, nimesimama mbele yenu. Askura ilaikum, ili nitaje kwenu asma al-ashyai, majina ya vitu. Fanakul, basi mtasema ibirikun, birika, dalhun, ndoo, sikinun, kisu, finjanun, kikombe, miakatun, kijiko, shaukatun, uma. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna wal.
Rabiula Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi Sahihi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tadhribu imaakum, msiwapige watumishi wenu, ala kasri inaikum, juu ya kuvunja vyombo vyenu, fa inna laha ajal ka ajali nas, kwani hakika vyombo vina ajali kama ajali za watu. Imamu Bukhari, hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari. Assalamu ala matabau.
جعل الإنسان من بني آدم علمه ما لم يعلم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي لم يقرأ كتابا ولم يكتب بالقلم وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، أيها السعادات السيدات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakati wa mamaku nimesimama mbele yenu ulkia ilaikum ili kutukoni tarfatan fi ilmi akhlaq, ncha katika elimu ya akhlaq. Wana asrau, na mimi naingia fi tawdhi husnul khuluq, katika kuweka wazi tabia njema. Faaqulu, basi ninasema ma husnul khuluqi, nini tabia njema? Husnul khuluqi, tabia njema huwa an yatajalla insanu, yani kujipamba mwanadamu bi akhlaqil hamida, na tabia yenye kusifika. Huwa an yatajalla sifati dhamima, na kujivua na sifa mbaya. Wa min alamati husnul khuluqi, na katika alama za tabia njema talaqatul wajhi inda liqa, ni kufungua uso zamani za kukutana. Walutful kalami, na upole wa maneno. Walainul jani, na ulaini wa jamii. Wakafa husnul khuluqi, inatosha kwa tabia njema. Fadhila ya mafadhila mingi. Annahu yastamilu nafs, na tabia njema inapoza nafsi. Wayurisu mahaba, na inaleta mapenzi. Wayujibu mawadda, na inapoza mapenzi. Wayukilu ala lafil hasani, na inaongoza katika matendo mazuri. Qala Allah taala, amesema Mwenyezi Mungu hajakuwa ametukuka. Muthni ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haja kusifu juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika Muhammad uko juu zaidi ya tabia tukufu. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi sayyata hasanata, na fuatia ovu kwa jema, tamhuha, hakika lile jema litafuta ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan, atangamana na watu kwa tabia njema. Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Ramadhan Juma. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum tarfatan fi ilmi al-akhlaqi, nimesimama mbele yenu ili nitupe kwenu ncha ya elimu ya tabia. Wa ana leo, na mimi leo ashrau fi tawdihi huquq alwalidaini ala alwaladi, nitaingilia juu ya kuweka wazi haki za wazazi wawili kwa mtoto wao. Faaqul, basi nasema lilwalidaini huququn kathira, wana wazazi wawili haki nyingi. Alawal, ya kwanza miongoni mwa haki zao ambazo kwamba wanatakikana kuzipata kwa watoto wao, ayamtathila amrahuma, ni kuzifuata amri zao, ila idha kana bimasia, isipokuwa zikiwa ni zenye kuelekeza kufanya maasi. Athani, ya pili, alla yuudhiyahuma, kutowaudhi wazazi wawili, walau bikauli uffin, japokuwa kusema a lima lahuma alaihi min alhuquqi, Kwa yale ambayo wanao juu yake katika haki. Athalithu, ya tatu, alla yamshi amamahuma, kutembea mbele yao, lianna dhalika, ya kwamba jambo hilo yunafi ladaba, linakanusha adabu. Arabiu, haki ya nne, an yaduu lahuma birrahma walmaghfira, kuombea wao rehma na msamaha, liannahu, mambo alivyo, la yastatiu, huyu mtoto hawezi, ayukafiahuma, kuwalipa wazazi wawili, ala ma sanaa, juu yale ambao wameyafanya, min alkhairi walmarufi, katika kheri na wema. Alkhamisu, ya tano, ayamurahuma bilmarufi, kuamrisha wazazi wawili kufanya mema, wayanhahuma anil munkar, na kuwaonya wao kutoka kwenye mambo maovu, liyakuna sababan fi najatihima minan nar, iliwe ni sababu ya wao kuepukana kutokana na moto wa Jahannam, kama kana sababan fi wujudihi, kama ilivyokuwa huyu mtoto ni sababu ya kupatikana kwao. Asadisu, ya sita, an yusaidahuma idha qadara, kuwasaidia wazazi wawili idha qadara, pindi akiweza, la siyama, sikwambii idha kabura, wakiwa watu wazima, au ajaza anil qiyam, au akishindwa kusimamia bima yalzamuhuma, yale ambayo yanawalazimu. Bikaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekutukuka, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kwa kufanya wema. Ima yablughanna indaka alkibar, ima amefikia mbele zako utu uzima, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili, fala takulahuma uffin, basi kuambia wao uffin a, wala tanharuhuma, wala usiwagombeze, wakulahuma kaulan karima, nasema kuambia wao maneno mazuri, wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na wainamishe wao bawa la udhalili katika rehma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nasema kuambia wao, ee Mola wangu warehemu wazazi wawili kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kuambia maswahaba zake, ala ukhbirukum bi akbari lkabair, hivi siwapeni habari juu ya kuwa madhambi makubwa? Kulna, tukasema bala ya Rasulullah, kwa nusu tuambie Mtume Mwenyezi Mungu, alishiraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidaini, na kuwaudhi wazazi wawili. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man arda walidaihi, mwenye kuwaridhisha wazazi wawili, faqad arda Allah, hakika amemridhisha Mwenyezi Mungu. Wa man asqata walidaihi, na mwenye kuwachukiza wazazi wawili, faqad asqata Allah, hakika amemchukiza Mwenyezi Mungu. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله الذي جعل الإنسان من بني آدم وعلمه ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي لم يقرأ كتاب ولم يكتب بالقلم، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، أيها السادات والسيدات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سألتني أختي فائدة, aliniuliza mimi mjangu wa kike hali ya kusema, hal yajuzu lkhuruj mina salat, je, inajuzu kutoka katika swala? Inda istimai jalasi salfun, zama za kufikia mlio wa simu. Fajadtuha kama allamani ustadhi, nikamjibu yeye kama alivyonifundisha mimi wastazi wangu. Fakultu la, nikasema kumwambia yeye, in kanat salata nafli jaza ala lmusalli an yakhruja min salati maa lkaraha, ikiwa swala na swala ya sunna inajuzu kwa mwenye kuswali kutoka katika swala pamoja na makruh. Wa in kana fi salati fardhi fala yahillu an yakhruja min salati, na ikiwa katika swala ya faradhi basi si halali kwake kutoka katika swala yake. Likaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wala tubtilu amalakum, Na wala msibadilishe matendo yenu. Fa in sharaa fi salati fardhi, na ikiwa ameingia katika swala ya fardhi, fala yahillahu an tubtila salatahu, sio halali kwake kubatilisha swala yake. Illa an takuna hadhihi mukalamatu yatarattabu alaiha amrun khatirun mathala, ila itakapokuwa hayo mazungumzo yanapangika juu yake jambo la hatari. Kwa mfano, wa fi hadhihi lhalati yajuzu an yakhruja mina salati, basi katika hali hii inajuzu kutoka katika swala. Wallahu almuwaffiqu bisawabi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha vilivyo dini. Wassalamu ala man ittabaa.
Naam, huyu ni Shemaa.
الحمد لله الذي جعل الإنسان من بني آدم وعلمه ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي لم يقرأ الكتاب ولم يكتب بالقلم وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، أيها السعادة والسيدات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saalani akhi qailan, ameniuliza mimi ndugu yangu wa kiume hali ya kusema, idha qumtu usalli wa dukta jaras albabi, pindi nikiwa naswali na ikagongwa kengele ya mlango, wala yujadu fil baiti la ghairi, na hapatikani nyumbani asiyekuwa mimi, famadha afalu, je, nifanye nini? Aljawab, jawabu ni kwamba idha kana fi salati nafila, ikiwa ni swala ya sunna, fal amru fiha wasi'un, basi jambo ndani yake ni lenye ukunjufu. La mani'un min qat'iha, hapana kizuizi katika kuikata swala, illa idha kana hunaka shay'un muhimun
La mani min qat'iha wa ma'rifat man yatruku al-bab.
wa ma'rifati ma yatruku albab, na kumjua anayegonga mlango. Wa amma fi faradhiya, na amma ikiwa ni swala yenye kufaradhishwa, fala yanbaghi tajila, basi haitakikani kufanya haraka katika kuikata swala, illa idha kana hunaka shay'un muhimun, mpaka kutakapokuwa huko kuna kitu muhimu, yukhsha fawatuhu, kinachoogopewa kufutu kwake. Wa idha amkana tanbihu bitasbihi min arrajuli au bitasfiki min almar'ati, na pindi itakapowezekana kuzindusha kwa kuleta tasbihi kwa mwanaume au kupiga kofi kwa mwanamke. Hatta yulama alladhi inda albab, mpaka ajue yule ambaye yuko mbele ya mlango. Anna alladhi bidakhili lbait mashghulu bisalati, kwa kwamba yule ambaye yuko ndani ya nyumba ni mwenye kushughulishwa na swala. Kafadhalika, imetosha hilo. Kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nabahu shay'a fi salatihi, mwenye kupatwa na chochote katika swala yake, falyusabbihu rijalu waltusaffiku nisa, basi na alete tasbihi kwa mwanaume au apige kofi kwa mwanamke. Fa idha amkana isharu tariq, na pindi ikiwezekana kumtambua mwenye kugonga, bianna rajula fi salatihi bitasbihi au almar'ati bitasfiki, kwa kwamba mtu yupo katika swala kwa kuleta tasbihi au kwa mwanamke kupiga kofi. Faala dhalika, atafanya hivyo. Fa in kana hadha la yanfau lilbud, ikiwa hili halitomnufaisha yeye kwa sababu ya umbali, wa adami simaihi, na kukosekana kusikia kwake, fala ba'sa an yaqtaha lilhaja, Basi hapana vibaya kuikata swala kwa ajili ya haja, hasatan nafila, hasa swala ya sunna. Wa amma alfarad, na amma swala ya farad, fa idha kana
Thumma yuiduha min awwaliha, thumma yuiduha min awwaliha, malizia.
thumma yuiduha min awwaliha.
Na inapasa kwa ajili ya mwanamke mahran mithla, wayajuzu an yatazawaja ala talimi lmar'ati shay min alqurani au lhadith, na inajuzu kuoa kwa ajili ya kumfundisha mwanamke kitu chochote katika Qurani au hadithi, au shai ba'du, au kitu chochote chenye kitabu. Min alulumi nafia, katika elimu yenye kunufaisha. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam zawaja alkhatiba madhkura, alimwogesha mkutani mwenye kutajwa, almar'ata alwahiba ala yuallima min alquran, kumwogesha mwanamke ambaye ni twahiba na yake juu ya kumfundisha mwanamke huyo kitu chochote katika Qur'an. Lamma lam yarid mala, zamani alipokosa mali. Walmaharu haqu lilmar'ati, na mahari ni haki kwa mwanamke. Fama tanzalta anhu baada dhalika, na wakati wowote atakapotoa kumpa yeye baada hilo. Wahiya rashida, na hali yeye ni mwongofu. Saha dhalika, imesihi hilo. Bikauli llahi azza wa jalla, na neno lake Mwenyezi Mungu ametakasa na ametukuka. Wa atu nisaa sadakatihinna nihla, na